Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia naomba kujibu swali la Mheshimiwa Nancy Hassan Nyalusi, mbunge wa viti maalum kutoka Iringa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni azma ya serikali kujenga chuo cha ufundi stadi katika kila mkoa na wilaya nchini. Katika mwaka wa fedha 2022/23 serikali imetenga kiasi cha shilingi bilioni 100 kwa ajili ya kujenga vyuo vya ufundi stadi katika wilaya 64 ambazo zilikuwa hazijajengewa vyuo hivyo. Tayari serikali imeshakamilisha kuandaa michoro na upatikanaji wa maeneo kwa ajili ya ujenzi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika wilaya ya Kilolo eneo lililotengwa kwa ajili ya ujenzi wa chuo cha ufundi stadi ni katika kijiji cha Luhindo, kata ya Mtitu. Aidha, pamoja na kiasi cha shilingi milioni 45 kilichotolewa awali kwa ajili ya shughuli za maandalizi, tayari serikali imetuma kiasi cha shilingi milioni 228 kwa kila chuo kwa ajili ya kuanza ujenzi wa miundombinu. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Nancy.
Mheshimiwa Naibu Spika, tunaishukuru serikali kwa utekelezaji ambao unaendelea na maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa vyuo vingi vya VETA vina uhaba wa walimu na vifaa vya kujifunzia, je, serikali ina mpango gani wa haraka wa kutatua changamoto hiyo? Swali la pili. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ina mpango gani kuhakikisha kwamba mitaala ya VETA inaendana na shughuli za kiuchumi katika maeneo husika?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Nasi, mbunge wa viti maalum kutoka Iringa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa swala lake la kwanza anataka kufahamu kuhusu mkakati wa serikali kwa upande wa walimu pamoja na vifaa. Naomba nilithibitishie bunge lako tukufu pamoja na Mheshimiwa mbunge kwamba tayari tumeshapata kibali kwa ajili ya kuajiri walimu 514 na mpaka hivi sasa walimu 151 tayari wameshaajiriwa na kuripoti kwenye vile vyuo ambavyo vilikuwa vinaendesha mafunzo na hivi vyuo vipya. Na tutaendelea na mkakati na mchakato huu wa kuajiri walimu kwa kadri fedha itakavyoruhusu. Lakini katika swali lake la pili kuhusiana na swala la vifaa vya kufundishia na kujifunzia, naomba nimthibitishie Mheshimiwa mbunge na bunge lako tukufu, serikali tayari ilishatoa jumla ya shilingi bilioni 8.6 kwa ajili ya ununuzi wa samani kwenye vyuo vile 25 pamoja na vinne vya mikoa, na vifaa hivyo tayari vimeshanunuliwa na kupelekwa kwenye maeneo hayo. Lakini kwa upande wa vifaa vya kufundishia, naomba nimthibitishie Mheshimiwa mbunge tarehe 22 mwezi wa 4 mpaka tarehe 30 mwezi wa 4 timu yetu ya wataalamu kutoka Wizara ya Elimu ikiongozwa na mimi mwenyewe pamoja na watu wa NACTVET pamoja na VETA tulifanya ziara katika nchi ya China kwa ajili ya kufanya vetting ya vifaa vya kujifunzia na kufundishia, na serikali tayari imetenga fedha kwa ajili ya ununuzi wa vifaa hivi. Katika swala lake la pili kuhusiana na swala la mitaala, naomba nimuondoe wasiwasi Mheshimiwa mbunge, tunaendelea na mchakato wa mapitio ya mitaala pamoja na sera yetu ya elimu katika ngazi zote ikiwemo na hii ya VETA. Basi ushauri wake huu wa kuona namna bora na namna gani tunaweza kuhusisha shughuli za kiuchumi na mitaala yetu tutakwenda kulizingatia. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.